Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wa kuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Sayansi na hijra, pagumu pagumu sana, kwa sababu sayansi ni fani ambayo inahitaji mambo mawili makubwa: observation and experimentation. Yaani inahitaji tafiti, inahitaji majaribio. Bahati nzuri aliyeitaka mada hii ni mjuzi sana, akafahamu kwamba sayansi zagawanyika sehemu mbalimbali. Kuna sayansi ya akili ambayo ni psychology, ukiitafuta kwenye hijra unaipata. Alafu kuna sayansi ya jamii ambayo ni social science, ukitafuta hiyo kwenye hijra unapata. Mwamerika mmoja ambaye ni mtaalamu wa sayansi ya akili, psychologist, alikuwa akiitwa Abraham Maslow, kazaliwa mwaka 1908, kafa 1970. Uhuru katika jamii, alieleza kwamba jamii ina mahitajio manne, matatu makubwa. Miongoni mwa hayo ni mahitaji ya kisaikolojia. Ili jamii iwe bora, lazima kuwe na mahitaji ya kisaikolojia. Ukitazama mahitaji ya kisaikolojia na hijra, utaona kwamba hapo kuna upenyo wa hijra na sayansi. Saikolojia ni akili, utulivu wa akili unahitajika, na pia katika saikolojia kuna kuhamasisha, kulea furaha ya mtu. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakutana kwa siri, niwazungumzie wale watu 12 kabla ya watu sita, baada ya watu sita. Azungumza Sheikh Mapande, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Alikutana na watu 12, inaitwa Al-Aqabatul Ula, watu wa tarehe wanajua. Aliwaambia watu wale 12, nisikilizeni kwa makini sana hapo. Wale watu 12 aliwafanyia jambo kubwa sana. Moja, aliwaapisha. Albaia ni kiapo cha utiifu.
Aliwaapisha tena kwa kuwapa mikono, kwa kiapo cha kuwapa mikono, akiwataka watekeleze mambo sita wale watu 12. Wakifika Madina watekeleze mambo sita. Yale mambo sita kwa hakika ndio msingi wa kufika Uislamu hata hapa Kibaha, ndio msingi wa wale watu wa Maka Muhajirina kuhama kule kutoka Maka kwenda Madina. Msingi wake ulikuwa hayo mambo sita. Jambo la kwanza aliwaambia msije mkamshirikisha Mwenyezi Mungu. Tataja haraka haraka tu shirki, kwamba yeyote asije akathubutu kufanya shirki. Jambo la pili akawaambia kwamba msiibe.
Umair. Huyu akasimamia zile tabia alizoagiza Mtume Muhammad zikatekelezwa Madina. Ngoja nikupeni matokeo yake. Matokeo yake wakasilimu watu, wakapatikana Waislamu 73. Kupatikana Waislamu 73 walipokuja kwa Mtume, kakutana tena Maka kule kule Mina. Hapo ndipo Mtume alipojenga hamu ya kufanyaje, aliporuhusiwa kuhama. Kwa hiyo naweza kusema kuhama kwa Mtume Muhammad, niungane na Afande Chata kwamba ilikuwa ni mipango, sio kukimbia, kwa sababu alipoona mazingira sasa ni rafiki kule, watu wamesomeshwa dini na wamemjua Mtume na wamemshamkubali Mtume, ndipo Mtume mwaka 622 mwezi Juni akahama kutoka Maka kwenda Madina. Lakini alipohama Mtume ni ndani ya miaka, ni kwamba ni mwaka mmoja baada ya hawa 73 kusilimu. Alipokelewa katika mji wa Madina. Ukisoma ile suwaru min hayati sahaba, hakuwa na mahala Madina, kulikuwa hakuna mahala pa kukanyaga. Mji wote wa Madina umejaa waumini wanampokea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mapenzi makubwa, mpaka kila mmoja anatamani Mtume afikie kwangu. Lakini unajua product ya mapokezi hayo ililetwa na mambo mangapi? Sita. Sisi Waislamu tuyavae mambo sita hayo katika jamii, tutapata mabadiliko chanya katika jamii. Lakini la mwisho kwa umuhimu kwa sisi tu, kuna hapo sayansi ya uongozi niiweke mwisho, na ndio mwisho hapo. Wale muhajirina waliotoka Maka kwenda Madina walipewa interview, haikuhama hivi. Sharti la kuhama, ikiwa baba yako, mama yako, watoto wako hawajanikubali mimi Mtume, utawaacha Maka, na hajakubali Mungu utawaacha. Ukihama uhame mwenyewe. Ikiwa wamenikubali hao, nao pia wahame. Hiyo ni interview kubwa sana. Lakini walihama watu kama nani yule Arrumi yule Suhaib Rumi, alikuwa ni tajiri mithili ya tajiri mkubwa mnamjua katika nchi yetu, lakini naye aliambiwa kwamba aache mali zake zote na miradi yake yote, ahame kwa ajili ya Mungu na Mtume. Wakahama, kundi dogo likatoka, lile kundi dogo lile likaitwa Muhajirina. Alipofika Madina alipokelewa sana Mtume Muhammad, lakini hakuangalia ule wingi wa watu, akawapa interview wale wapokezi wa Madina. Interview aliyowapa ni kwamba ndugu zenu hawa wametoka, hawana ndugu, hawana nyumba, lakini walikuwa matajiri wakubwa kule, hawana mahala pa kuishi. Mwenye nyumba moja mbili ampe ndugu yake, mwenye nyumba moja aigawanye amgaie ndugu yake wa Maka. Ikaenda mpaka hata mwenye mke zaidi ya mmoja atoe. Mtume alikuwa hawaonei, alikuwa anatengeneza kitu ambacho kimefikisha Uislamu hapa Kibaha hapa. Wakajitokeza wachache, na bila shaka hata angefanya interview hapa msikitini, interview ingeingia hapa msikitini pia wangejitokeza watu wachache. Hao wachache hao ndio wakawa ni Ansar, na hao wachache waliokubali kule wakawa nani? Muhajirin. Mtume akajua hii ndio first 11 yangu. Alikuwa anatafuta first 11, Ndivyo sivyo? Ya kwenda nayo mpaka ufike Uislamu hapa tulipofika. Hilo nalo ni muhimu katika sayansi ya uongozi. Baada ya kuyasema haya, nikupe tu hayo, wewe utakaa mwenyewe utachangamanua moja baada ya jingine, namna gani litafaa katika maisha ya kila siku, kwa sababu muda hautoshi. Lakini chukua hayo sita, nachukua hiyo interview aliyowafanyia Mtume watu wa Maka na watu wa Madina, ukichanganya pamoja kuna kitu utakipata. Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri. Jale min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wakuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tusaidie wakati sahihi.